Mengi ambayo tunaweza tukayazungumza, lakini direct kwanza tuende kwenye mechi kwa sababu viongozi wao pia hawakuamua kuongea jana. Waliamua kukaa kimya. Lakini by the way siwalaumu, juzi tu wametoka kwenye mkutano mkuu, hata mimi ningewashangaa kama wangeongea.
Kwanza naongea nini?
Juzi tu wametoka kwenye mkutano mkuu, walishazungumza na watu wao. Tuende kwenye mechi moja kwa moja. Mechi ilikuwa na mambo mengi sana. Dakika 45 za kwanza utambulisho umefanyika kutoka kwa Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans. Mechi ilikuwa ina give back kile ambacho Young Africans wamekisajili.
Mimi kwa mfano dakika 45 za kwanza, unajua kipindi cha pili walifanya mabadiliko eh? Almost nafikiri timu nzima. Lakini kipindi cha kwanza mimi mchezaji wa Yanga aliyenivutia kwa performance. Sitamzungumza Shalulile kwa sababu alichokifanya wote tumeona. Penalti amesababisha na nini, amefunga yeye pia. Kwangu mimi nimeishiwa maneno yani kwa Shalulile kwa sasa kumzungumzia nitakuwa najichosha kwa sababu ni mchezaji ambaye kila mtu anafahamu uwezo wake, ubora, na nilipenda alichofanya na Max Nzengeli. Unajua wakati penati imetoka ile, wachezaji wa ile timu walikuwa kama hawajakubali, pressure ilikuwa kubwa. Max Nzengeli akachukua mpira akastep kuingia kwenye penalty spot. Watu wakahisi kama anapiga yeye, lakini wakati ule alikuwa anamwachia Shalulile a release pressure huku nyuma na pressure yote akaiabsorb yeye, na ndio tumeona hata Ulaya wenzetu wanafanya hivyo mara nyingi. Alafu baadaye muda wa kupiga akampa Shashamani mpira huu hapo, nenda akatufungie, na akaenda akascore. Kwa hiyo kwangu mimi Shalulile nafikiri tuna muda wa kumzungumzia siku zijazo, lakini mimi mchezaji wa Yanga aliyecheza jana vizuri kwenye dakika 45 za kwanza aliyenivutia katika wachezaji wapya, maanake pia siwezi kumzungumzia Yao Kouassi, yule ni mchezaji wa muda mrefu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Eric Mwijage, mimi kwenye dakika 45 za kwanza amenivutia katika wachezaji wapya waliosajiliwa na Yanga Afrika. Eric Mwijage alikuwa na kiwango bora sana sana sana, alikuwa anazunguka vizuri uwanjani, yani ninamuona ana talanta hiyo kubwa kuliko vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiri, na wachezaji wa daraja la Eric Mwijage wanaweza kuathiriwa na aina ya watu wanaocheza nao, wanafanya mazoezi wapi, na anafanya mazoezi na kina nani, na anafanyishwa mazoezi na nani. Hizi factors zinaweza kuwa sababu ya kukitransform kipaji cha mchezaji. Leo hii ana train Aviki na kina Maxi, anatrainiwa na kina Manq, yule kocha Yanga na benchi lake la ufundi. Definitely matarajio yangu ni kumwona Eric Mwijage akiboresha kiwango chake kwenda juu zaidi ya vile ambavyo tumemuona kwenye maisha yake ya mpira huko nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi kwa dakika 45 za kwanza Yanga katika wachezaji wapya waliowasajili especially hawa wazawa, mimi kwangu Eric Mwijage alikuwa na kiwango bora sana hapo jana kwenye dakika 45 za kwanza alizopewa, na ninamuona athari itaendelea kumuingia for as long as ataendelea kubaki Yanga na kama atafuata maelekezo ya walimu, kwa sababu jana nimemwona amecheza vizuri na unaona impact ya mchezaji kubadilisha mazingira kwenda kutrain kwenye timu kubwa, unatrainiwa, unapata proper facilities, unapata watu sahihi wa kukuzunguka kukusaidia wewe kupandisha kiwango chako. Kwa hiyo kwangu mimi nimemwona Eric Mwijage jana kipindi cha kwanza amecheza vizuri sana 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 sana.
Sawa, kwa dakika 45 za kwanza umezizungumzia mabadiliko pia ya kipindi cha pili. Kwa kocha hapa Nation, kocha alikuja na surprise gani na kwa nini watu baadhi wamnyoshie kidole kocha Young Africans?
Kwanza mi nawashangaa wanaomnyoshea kidole kocha kwa namna ambavyo ameanza, na hii ndo mechi yake ya kwanza ambayo tunamuona kwenye TV na hata uwanjani mechi ya live. Lakini kuna vitu vingi ambavyo mwalimu anatakiwa kupewa muda na kuvionyesha kwa wachezaji, na mwalimu nadhani tumjaji zaidi kwenye zile mechi ambazo klabu inahitaji kupata matokeo, na uzuri wake sio mbali, ni hapo tu tarehe 12 Jumatano anacheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo tutaona changes ambazo atazifanya, lakini surprise ambayo amenionyesha mwalimu ni namna ambayo ametoa nafasi kwa vijana. Kuna bwana mdogo anaitwa Muhsini Saleh, fullback wa kushoto, alianza jana, alikuwa amevaa jezi namba 31. Bwana yule mchezaji Yanga wanatakiwa kumlinda sana, wanatakiwa kumpa motisha na kumpa uwezo wa kujiamini.
Kwa sababu jana ndo mechi yake ya kwanza anacheza, alafu ni mechi yenye pressure, anazima fullback ya kushoto. Muangalie namna ambavyo alikuwa anakuwepo pale ambapo timu inashambulia. Utamwona akitoa pasi, namna ambavyo anafunguka kusogea mbele kusubiri mpira ili aendelee kushambulia. Ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kuzuia. Bwana Muhsin Saleh ni kijana ambaye amekuwa na performance bora sana.
Niona tayari kama amesema bilioni ngapi sijui mwezi kumchukua huyo.
Casemiro pia jana amepata nafasi, ni vijana. Eric Mwijage amepata nafasi. Kwa hiyo utagundua kwamba mwalimu huyu anaamini pia kwa vijana, na imekuwa ni kawaida kwa walimu wa Afrika Kusini. Kwa surprise ni bwana mdogo Muhsin Saleh kwa performance ambayo ameionyesha, hakika ni mchezaji bora na naamini ataendelea kushow talent yake kwa sababu tu mwalimu wa Yanga na anaamini sana anatoa nafasi sana kwa vijana. Kwa wanaomlaumu mwalimu nadhani hawapaswi kufanya hivyo kwa sababu bado ni mapema, wampe muda na tumpime zaidi kwenye mechi za kishindani.
Bwana, kuna mtu wa Irini kanitumia hapa.
Sawa.
Anasema yule kijana Muhsin Saleh alikuwa anazungumziwa na nani na Nation. Yule bwana ametokea kumbe kwenye familia ya mpira.
Okay.
Inaelezwa baba yake mdogo alikuwa anaitwa Ahmed Azam, aliwahi kucheza Yanga na Kennedy Lunyamila na Salvatore Edward.
Yeah. Yeah. Back then.
Ya kwaona hiyo wanasema kumbe dogo ametoka kwenye familia ya mpira. Huyu mtu mmoja anaitwa Kione ndo kanitumia hiyo. Nilikuwa sifahamu mimi binafsi.
Enzi hizo Yanga anacheza Uganda zamani za kale. Ndo timu hiyo anahisi anaizungumzia.
Okay.
Yeah. Anyway, sawa. Saa 2:19, naona message za wale washindi wa shilingi 30,000.
Mimi kabla hujaendelea hapo, kuna kitu nimemsikia yule kocha wa Yanga mazoezini anakiongea.
Chisano alikuwa na kitu.
Niliona video yake moja imekatwa sehemu, nikamsikia kuna neno alilitaja. Na hata jana kuna namna niliona timu yake hicho kitu anakifanya, na baada ya mechi nilimsikia pia amekitaja. Niwaambie kabisa, na hii risiti mtunze. Kwa timu ambayo inajijua haiwezi kucheza kutokea nyuma, yaani hawezi kujenga shambulizi kutokea nyuma kwenye timu za ligi kuu. Kama kuna timu ina uwezo, inajiona haina uwezo wa kucheza kutokea nyuma, kwamba anaanzisha kipa au beki wanaanza kutokea juu, chini kuja juu. Kama unacheza na Yanga usicheze huu mchezo. Trust me nakwambia. Kama unajijua kwenye ligi whatever utakutana na Yanga, na wewe unavyojiona mabeki wako hapa midfield, kipa hawana uwezo wa kujenga shambulizi kuanzia chini. Trust me, chukua mpira, cheza kudele, cheza juu mpira wakagombee. Kwa sababu kuna video nilimsikia yule kocha wa Yanga anaongea, ana shout kwa wachezaji wake wa counter press. My friend, bora ucheze na mtu anaye press kuliko anaye counter press. Huyu kucheza naye ni hatari. Ndio maana nasema kama huna uwezo, ukiupata mpira unacheza na Yanga, wewe piga pasi mbili mbele, pasi mbili mbele, usicheze nao short pass. Kwa sababu hiyo ku counter press niliiona wakati nawafuatilia Sundowns miaka mitatu iliyopita nafikiri. Wakati hata huyu kocha wa Yanga yuko Mamelodi na kina Rulani Mokwena, ndio ulikuwa mchezo wao. Yaani wakiwa wao wana mpira, wakija kwako wakaupoteza, hawa back off, hawarudi nyuma kwenda kucover space. Wanachokifanya watu wanaotokea kwenye eneo la kiungo kwenda mbele, yaani wakiupoteza tu mpira pale pale wanatakiwa kuanza kuutafuta. Sasa hapo kimbinu ndo wanawapa nafasi fullbacks, wana retrieve, wanarudi kwenye maeneo yao kuja kucover space, na sio timu yote. Kwa hiyo ndio maana nasema kama kuna kitu Yanga kikikolea kikikubali, maana jana kuna muda naona hata wachezaji hawakukifanya kocha, ndio maana baadaye alikuja akaongea. Ni kama wachezaji kuna muda walikipoteza hicho kitu. Unapocheza kwa kucounter press unakuwa na faida nyingi. Kwanza inakusaidia wewe mpira ukiupoteza tu vile unavyotaka kunyang'anya pale pale, ndio tunaita ku counter press. Kwa hiyo faida moja yapo pale, kwa sababu wewe tunashumu Irene mpira umeupoteza karibu ya goli la wapinzani wako, yani kwenye nusu ya uwanja kwenda kwa wapinzani wako. Kwa hiyo umbali wa utakapounyang'anya mpira kwenda kwenye goli la mpinzani wako ni karibu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo Shorter transition inatokea kama una counter press.
Okay.
Na ndio maana hata hiyo Mamelodi ya kina kocha wa Yanga na Mokwena ilikuwa inaonekana hatari kwa sababu ilikuwa nzuri kwenye ku counter press. Kwa hiyo hata hichi kitu nimekiona anakiinject Yanga na anayo faida hiyo kwa sababu ana wachezaji nimeona pale almost 4 mpaka 5 wana uwezo huo. Kwa sababu ili counter press unahitaji mchezaji mwenye fitness nzuri, ana kasi. Maxi, Mudathir, Shalulile na yule jamaa aliingia jana winga wao kipindi cha pili anaitwa nani, Mkomoro yule Zakwani, wote wana hiyo kasi.
Zakwani.
Kwa hiyo kucheza nao hawa sijui kina Okello, wakija golini kwako wakaupoteza mpira karibu na eneo lako, sana sana hapa kwenye final third, wakiupoteza hawarudi nyuma. Yaani kocha hataki warudi nyuma, anataka pale pale waanze kutafuta mpira, kwa sababu cha kwanza atakuwekea kwenye pressure. Ukishakuwa kwenye pressure opponent, unaweza pasi ukapiga mbovu au wakakunyang'anya, na wakikunyang'anya transition yao inakuwa fupi, yani kwenda kukushambulia inakuwa karibu na goli, kwa atakufunga kirahisi. Na ukiangalia nature ya timu zetu sisi nyingi za ligi kuu, tutakubaliana hapa, huwa tuna hizi mistakes nyingi zinafanyika za mabeki huku nyuma. Ndio maana nasema Yanga wakija wakakliki kwenye hicho kitu ambacho nimekinotice kocha wao anakiweka kwenye timu. Kama unacheza nao na unajiona huna uwezo wa kubuild shambulizi kutokea nyuma, piga mipira midege, kachezeni huko mbele kwa mbele, usilazimishe kucheza hapa, watakunyang'anya. Na kwangu mimi nafikiri kama kuna kitu ambacho mwalimu wao anawezekana anakitengeneza sasa hivi ni kujaribu kuingiza staili mpya ya Yanga kujilinda timu ikiwa ina mpira na ikiwa haina.
Ndio.
Hivyo ni vitu jana nimeviona anavijaribu mara kadhaa. Hataki kupoteza mpira, na sio tu hataki kupoteza mpira, wanataka kucheza short passes kwa sababu faida ya kucheza pasi fupi fupi, hata mkiporwa mpira nyinyi kuukaba inakuwa rahisi, mko karibu, mna uwezo wa kuorganize mkafanya counter pressing. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana kuona ni ngumu watu wengi hicho kitu, lakini mimi nimefuatilia, nimeona hiyo style yake inaweza ikawaja kuwa ngumu kucheza nao, na inawezekana wakatamani muda wote wakaona mpira kuliko kukaa nao wewe.
Sawa sawa, dakika 4 zimesalia kwenda kutoa 300,000 kwa Watanzania 60 asubuhi. Maeneo tofauti tofauti ya Young Africans. Eneo la defense limenyoshwa kidole siku ya jana na kuonekana ni eneo ambalo kama wakiendelea vile ama kocha akitumia kikosi cha aina ile, basi kinaweza kikampa shida kwenye utafutaji wa matokeo, especially kulinda kile ambacho labda atakuwa amekitengeneza. Lakini pia eneo lingine ni eneo la mbele kule, watu wanasema namba 10 hawana Young Africans. Ni kweli?
Mimi sijajua kwa nini watu wanatumia mechi hii kujaji moja kwa moja system ya timu kucheza. Wachezaji wanauweza kutumika kucheza nyuma ya mshambuliaji Yanga, mbona wako wengi? Yaani kama unataka kucheza na mtu nyuma ya Shalulile, una Allan Okello option, una Mudathiri option, una Max Nzengeli option. Sasa hizo option tatu kwa ukosa hata moja uza na Shalulile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wachezaji nilokutajia ndio ambao walikuwepo msimu uliopita tulomlaumu Dube alikuwa anakosa sana magoli.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba hawezi kutengeneza. They can create chances. Lakini maliziaji nani? Ndio maana Yanga wameimprovise kwenye mshambuliaji kwanza. Ndio kule tunarudi kwenye kesi kama ya Simba, vipaumbele. Kipaumbele cha Yanga ni nini? Ni kuwa na mshambuliaji. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu waliona msimu uliopita kama ni chances walitengeneza nafasi nyingi, conversion rate ndio ilikuwa ndogo, kugeuza nafasi kwa magoli. Na ndio maana Yanga chaguo la kwanza wameenda kuimprovise kwenye eneo la washambuliaji, kwa sababu walijua nafasi zinaweza kutengenezwa. Na nikwambie tu Yanga wanaweza kutengeneza nafasi ukimwacha Maxi, Mudathiri, Okello, kuna Yao Kouassi Attohoula, kuna Mohamed Hussein Tshabalala, kuna Chadrack Isaka Boka na Duke Abuya somehow. Lakini kwa nini nimekutajia hao wote? Ni kukuonyesha kwamba timu yao imegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo yote yana uwezo wa kuathiri mchezo. Na mimi kwangu nafikiri kama tuliweza kumlaumu Dube kwa sababu alikuwa afunge, alitengenezewa nafasi nyingi, then tusubiri tuone hawa wanaocheza na Shalulile watakuwa wanamtengenezea nafasi. Mshambuliaji anapimwa kwa kufunga, sanaa yake ya ufungaji ikoje? Na ili umpime huko lazima uangalie amepewa nafasi ngapi, ametengenezewa ngapi. Sasa so far ukiangalia kwenye mechi kwa mfano ya jana, Shalulile hakuwa na clear chance ambayo ametengenezewa, amezikosa.
Ni kwangu mimi nafikiri kipaumbele kwa Yanga kwa sasa kilikuwa mshambuliaji hatari kuliko wachezaji wengine, kwa sababu wengi wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Okello, Maxi, Mudathir, na hao wote nilokutajia pia wanafunga, yani achana na kutengeneza nafasi wanafunga. Alafu kuna watengenezaji nafasi purely kama Yao Kouassi, Shadrack Boka, Mohamed Hussein. Kwa bado tuna vitu vingi vya kutazama, na hata nimemwona ule huyo Mkomoro
Zakwani.
Zakwani.
Zakwane jana alikuwa anajaribu kutengeneza nafasi.
Kakuvutia sana Zakwani inaonekana.
Bonge amecheza vizuri sana.
Zakwane anaye Zakwane kipindi cha pili kwa wachezaji wa Yanga wageni, kipindi cha pili Zakwane ndo kauwasha moto, kwa sababu kwanza he can fit kwenye both flanks, ana uwezo akatokea flank ya kulia, flank ya kushoto, na hakuna mchezaji ambaye mabeki hawampendi kama mchezaji ambaye anakokota anamfuata beki. Sasa ndo type za huyo Zakwane. Zakwane ukimpa mpira as a winger anamfuata beki. Unajua beki akifuatwa na mshambuliaji muda wote kinamkuta nini? Every time anakuwa yuko kwenye pressure. Labda mkute beki mzuri, yani mzuri, lakini kwa aina ya mabeki tunaoenda kukutana nao kwenye hizi mechi zinazokuja, wengi wa mabeki Yanga anaenda kukutana nao Zakwane, most of them they are average, sio kwa ubaya, lakini average ni wengi. Champions League huko ndo watakutana na mabeki kweli kweli, lakini kwa ligi yetu atalaumiwa, marefa watalaumiwa sana. Na uzuri sasa hivi tutakuwa tuna ka video ka kuchungulia, kwa hiyo tutakuwa tunajiridhisha. Lakini aina ya mawinga kama wale ni hatari kuwamaki, kwa sababu kwanza hawachezi upande mmoja. Zakwane ana uwezo akaswitch, umembana kulia na mia flanki ya kushoto, na kama akienda kule uhatari wake ni huo, akipata mpira anakuja.
Okay.
Mimi nishawasikiliza mabeki wakubwa wengi tu wanaongea, wanasema kitu kigumu ni kukutana na mshambuliaji anayetokea pembeni ambaye akiupata mpira anakufuata yeye, maana yake anakalkulate mikimbio yake, aweze kukumanipulate. Na hata jana ukiangalia Zakwane ziko nafasi kwa anajaribu kutengeneza kwa cross, ni vile wale walikuanza na Yanga walikuwa wazuri pia kwenye kuclear, kwenye kuondoa hatari, lakini Zakwane I can dare kusema yule ni mchezaji Yanga pale wamepata, na inawezekana waamuzi wakalaumiwa sana kwa staili yake ya uchezaji, watu watakuwa wanamgonga sana miguuni. Yes, kwangu mimi yule Zakwane ni aina ya mawinga ambayo Yanga walikuwa wanawataka. Wale kina Ekua ndo walikuwa wanatakiwa wawe kama yule jamaa. Wao kina Edmund hawa wajifunze kutoka kwa huyo Zakwane, namna anavyocheza vile ndo unavyotakiwa kutokea pembeni. Yaani ukitokea pembeni unatakiwa kuwa threat kwa mabeki, uwe tishio. Na hata unamuona Okello akicheza akitokea pembeni kama jana kipindi cha kwanza, anachokifanya yeye kwa kuwa hana kasi, hachezi kama anavyocheza Kwane, anachofanya Okello ana cut in. Naye yule ni mchezaji hatari kucheza naye, ana uwezo wa kuibreak midfield yenu into pieces. Kwa hiyo ndio maana nasema huyo Zakwane pale Yanga, I can dare ya Yesu pale Yanga wamepata winga ambaye wamehangaika kupata kwa muda mrefu sana, yani kwa muda mrefu sana wamestruggle kupata winga wa kalba ile.
Wakati Nation anajua kuzungumza la tamasha, ndio tunamalizia hivyo kwenye bao kuhusiana na masuala ya matamasha. Tamasha lipi limekunogea?
Kutazama.
Au vitu gani vimekunogea kwenye matamasha haya mawili? Uka rate out of 10 kwamba tamasha hili labda hatuwezi kushindanisha by the way.
Kila mmoja alifanya kitu chake kwa utofauti, alitaka asifanane na alivyofanya kwenye matamasha aliyopita.
Okay.
Ila mimi ile ya Yanga ile it was semi opening ya mashindano makubwa ndio inavyokuwa vile. Yaani sijui kuna kuwa na madansa na nini na nini. Kwangu mimi hata ile unasoma siala hiyo miaka 30 ya Bongo Flava waliiba kidogo wakaihamishia kwao. Kwa sababu ukiangalia performance yao kina Madii sijui nani, yani mwanangu walivyokuwa wanaimba nikiona kwenye screen, yes, naona watu wanavyo hype kule, nikaona watu wanazikubali hizi nyimbo.
Mtu kasema miaka 60, sio 30 tena. Yeah. TID.
Lakini wale wadada sijui walikuwa wanapiga vitu gani. Wale mimi kwangu
Nimesahau hapa.
wamelinogesha sana, na sijajua yani Ali alikuwa ametarget vizuri kweli kuja nao wale kwenye utambulisho wa wachezaji, kwa sababu alichokuwa ananishangaza mimi, unajua kila mchezaji anayetambulishwa jana Yanga ilikuwa anapigiwa mziki wake, and yet wale watu walikuwa wanazipiga vizuri hizo violence, yani walikuwa wanazipiga vizuri.
Violist. Toa Violist.
Tafutie Kiswahili chake usituchoshe
Sasa huyu Mary Ben ambaye nilikwambia yeye alishinda Grammy. Kabisa. Unajua Grammy?
kwa ajili ya hizo michezo.
Kwa ajili ya Violist, yeah.
Jana pale kila mchezaji anapigiwa nyimbo yake. Wachache ndo nyimbo yao ilikuwa moja. Lakini wale wadada kila biti wanaendana
Nimependa performance ya kina Mohamed Hussein
Na Mzize.
nayo na Mzize.
na Mzize. Kibwana ni vile tu ana aibu anaonekana, lakini ni mtu ambaye walijiandaa toka huko walipotoka.
Na sio tu kujiandaa sana, wanamjua kwamba bwana mtu wetu wa vituko familia. Ila jana pale kawakataa, yani mimi mbele ya hii umati hapana, mimi sifanyi.
Okay.
Umeona?
Sawa. Na Nation?
Mimi bwana, kwa matamasha yote mawili na shauri haya matamasha sasa hivi ni ya kimataifa jamani.
Okay.
Kwa wachezaji wanaosajiliwa, lakini kwa mashabiki wanaokuja. Kuna watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kuenjoy haya matamasha.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo kwenye upande wa burudani, tuanze sasa kuleta wasanii wa nje pia.
Okay.
Kuna wasanii wa nje.
Washakuletaga, walimletaga nani Yanga?
Kofi.
Koffi Olomide.
Koffi Olomide.
Akatupigia pale vitu tukawajua watu wa sponsor kama ulivyosema.
Ya, kwa hiyo naona miaka hivi karibuni pia wasanii wamekuwa wakijirudia wale wale.
Yeah.
Yaani msanii aloperform mwaka jana anakuja na perform na mwaka huu
Tatizo sasa
Sasa kujirudia Nation sio issue.
na nini.